Mwenyekiti wa bodi ya kukadiria ubora wa filamu nchini Kenya, Daktari Ezekiel Mutua amejipata mashakani ya asubuhi. Hii ni baada ya kuchekelea Wakenya wanaotia saini mswada wa kusimamisha mkopo wa IMF nchini Kenya. Nikinukuu maneno aliyoandika, "Your sovereign power lies at the ballot box. Once you cast your vote, you can only exercise vigilance, but essentially you donate power to your representative after voting. We are peculiar lot indeed." Akimaanisha ya kuwa nguvu za mwananchi zinategemea pale tu anapopiga kura kwenye boksi. Punde tu mwananchi anapomaliza kupiga kura, basi anaweza tu kutazama, yale mengine aachie serikali ama viongozi aliowachagua wafanye watakavyo. Hivyo Wakenya wanafaa kujilaumu wenyewe. Basi kutokana na kauli hii, Wakenya katika Twitter ambao wanafahamika maarufu kama KOT, yani Kenyan on Twitter, wameweza kumwandama kwa tweet moja baada nyingine ambazo nyingi sana zilikuwa zinamkejeli ama zinaweza kumkashifu kwa kusapoti serikali ya Kenya dhidi ya kuchukua mikopo kiholela holela. Hebu tazama picha hizi ambao nimeweza kuzichukua katika mtandao wa Twitter ili kuweza kuboresha story hii. Tazama Wakenya walivyokasirika na wengi walivyomjibu Ezekiel Mutua. Nikiripotia SNS kutoka nchini Kenya, niite Changes Nzai.